Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unaendelea kuzienjoy zote kale. Nikukumbusha kusubscribe kwa ajili ya habari zote kale. Lakini acha niendelee kurindima kimichezo zaidi kwa kuwa ndo kazi ambayo mmenipa niweze kuwatafutia na kuwaletea nyinyi wadau wa Dream Online TV, na nipo Msimbazi ambapo pia tunaihusisha Jangwani na tunamhusisha mtu mzima Clatous Chota Chama. Amefanya nini? Hivi karibuni mashabiki wa Simba walikuwa na pressure baada ya kuzagaa kwa taarifa kuwa Yanga wako katika mchakato wa kumnasa kiungo wao Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka aka Triple C. Lakini mchezaji mwenyewe akiwa kwao Zambia aliamua kufunguka juzi Ijumaa mchana kwenye akaunti yake ya Instagram alipokuwa live akijibu maswali ya mashabiki wa soka hapa barani Afrika. Alianza kwa kusisitiza kuwa ana furaha kuendelea kukipiga Simba, sababu aliyomfanya kujiunga na miamba hiyo ya soka la Tanzania na mengine kibao. "Hapana, siwezi kwenda Yanga kwa sababu bado nina mkataba na Simba. Nina furaha hapa na kwa sasa nipo nyumbani Zambia. Nitarudi muda sio mrefu, bado nina kazi ya kufanya, msimu haujamalizika, alisema star huyo ambaye timu yake inaongoza kwa pointi 71 ikifuatiwa na Azam yenye pointi 54, Yanga ikiwa nafasi ya tatu yenye alama zao 51. Kwa nini Simba? Aliulizwa. Chama anasema sababu iliyomfanya kujiunga na Simba mwaka 2018 akitoka kuichezea Lusaka Dynamos FC ya nchini kwao ni malengo ya klabu hiyo. "Malengo ya Simba ni kuwa miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika. Hilo lilinisukuma na sio kitu kingine. Wanafanya mambo kwa malengo, anasema Chama mwenye miaka 28. Vipi kuhusu nidhamu? Chama ni miongoni mwa nyota wa Simba wanaotajwa kuwa na nidhamu mbovu. Hakulifumbia macho akasema kila mtu ana uhuru wa kusema lolote analojisikia. Sijui hilo lina ukweli kiasi gani, lakini watu muda wote wanaweza kusema wanachojisikia kuhusu yeyote. Siwezi kupingana na maneno yao, kwani nami pia ni binadamu. Ishu ya kushindwa kudhibiti nidhamu ya wachezaji ndani ya Simba ilielezwa ni miongoni mwa sababu zilizomfanya aliyekuwa kocha wa timu hiyo Patrick Aussems kuondolewa. Yanga atajwa Niyonzima. Of course, miongoni mwa nyota wa Yanga ambao Chama anawakubali sana uwezo wao ni pamoja na Haruna Niyonzima. Kwa Yanga anamkubali Niyonzima, anasema Chama bila kutafuna maneno. Niyonzima na Chama walicheza pamoja katika kikosi cha Simba, aina yao ya soka imekuwa ikiendana. Hata isahau Sevilla. Ndicho ambacho anasema Chama. Chama anasema hawezi kusahau mchezo wa kirafiki uliochezwa dhidi ya Sevilla ya Hispania ambao Simba walikumbana na kipigo cha bao 5-4. Ulikuwa mchezo bora kwangu, ushindani ulikuwa wa kiwango cha juu mno. Katika mchezo huo wa kirafiki uliochezwa Mei mwaka jana, John Bocco nahodha wa Simba alitangulia kwa bao la mapema la dakika 8 kabla ya Meddie Kagere kuongeza la pili dakika ya 15. Lakini pia Sergio alifungua kalamu ya mabao kwa Sevilla kwa bao la dakika ya 24 kabla ya John Raphael Bocco tena kuipeleka Simba mapumziko na mabao 3-1. Kipindi cha pili Simba iliendelea kushambulia kwa kasi zaidi ikiacha Sevilla ikamiliki mpira kabla ya kumsahau mkongwe Nolito kupunguza uongozi wa Simba kwa bao la dakika 49. Kuingia kwa bao hilo kuliongeza hamasa ya wachezaji wa Sevilla walioongozwa na Wasam, lakini pia Ever Banega, Alexi Vida, Jesus Navas na Sergio. Licha Chama kuongeza bao la nne kwa Simba, mabao matatu ya lala salama ya Promise Monir na Nolito yalifanya Simba kupoteza mchezo huo. Amtaja Gaucho kati ya wachezaji anaowakubali katika kikosi cha Simba Queen basi kinachoshiriki ligi kuu ya wanawake ni Mwanahamisi Omari maarufu kama Gaucho. Ni mchezaji mwenye kipaji na anajua msosi yumo familia. Vyote hivyo amevitaja Chama, humwambii kitu mbele ya chapati.
Ugali na samaki, ndizi pamoja na firigisi. Hivyo vyakula nimekuwa nikipenda kula muda wote, sijawahi kuvichoka. Kuhusu familia, Chama anasema ana mke anayeitwa Annalisa Mary Messi Chama na bahati nzuri wamepata watoto watatu na hana mpango wa kuongeza mwingine. Nina furaha na familia yangu, nina mpango wa kuwa na mke mwingine na sina mpango wa kuwa na mke mwingine. Of course muziki nafasi anayoipenda kama ilivyo kwa wachezaji wengine, Chama ni mfuasi wa muziki na kati ya wasanii wa Tanzania ambao anawapenda kusikiliza kazi zao ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Napenda kusikiliza muziki ila wasanii wengine majina yao siyakumbuki, ila Diamond na Harmonize napenda nyimbo zao, mfano Baba Lao. Mbali na kuona muda mwingine akicheza kama winga wa kulia au kiungo wa kati kama namba 8, Chama anasema kati ya maeneo ambayo amekuwa akifurahia kucheza ni pamoja na winga wa kushoto na nyuma yaani nikimaanisha mshambuliaji. Of course ndio habari ya mjini. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka basi ameweza kutoka kasi na amefungukia kila kitu kuhusiana na yeye kutoka Simba kwenda Yanga ni impossible. Yeye ametuthibitishia hilo haliwezekani. Wana Simba kweni na amani tele tele. Nikukumbushe tu corona ipo, corona inaua, maambukizi yanaongezeka, lakini unachotakiwa wewe kufanya ni kuweza kujikinga kwa corona. Ni jinsi gani corona inakingika? Corona inakingika kwa kunawa na maji tiririka na sabuni kila wakati. Sio paka uwe unakula au umetoka chooni, hapana. Kila wakati unatakiwa uweze kunawa mikono yako kwa maji safi tiririka pamoja na sabuni. Lakini pia kwa wenye uwezo wa kutengeneza au kununua sanitizer, unatakiwa uwe unapaka, kwa kuwa ile ukiipaka kwa mikono yako basi ni vigumu kwa mdudu corona kuweza kupita, na inakuwa safe wewe unaposhika kitu ambacho kina virus hawezi kukuingilia. Lakini kitu kingine basi unachoshauriwa wewe kufanya ni mazoezi, alkadhalika kukaa nyumbani na familia yako, kutulia kama hauna umuhimu wa wewe kutoka. Lakini pia kama una umuhimu wa wewe kutoka, unachotakiwa ni wewe ukifanya kutumia barakoa, nikimaanisha maski. Vaa maski kila unapotoka nje ya nyumba yako, lakini pia usipende kupokea wageni ambao hawana umuhimu kwako kwa kipindi hichi. Hatukukatazi kuwa mkarimu kwa wageni, lakini unachotakiwa basi acha kupokea wageni ambao kwa sasa hivi hawana umuhimu na wewe. Lakini iko si tu, endelea kukaa karibu na sisi Dream Online TV. Wengi wananiuliza eti dalili za corona ni zipi? Kwa ambavyo tunasikia na inavyosemekana, dalili za corona ni homa kali, mafua, lakini pia kifua kikavu, vidonda kwenye koo, mbavu kubana, lakini pia kukosa hewa. Hizo ndizo dalili kubwa ambazo zinatajwa kwamba ni za corona, na endapo tu basi unajithibitishia kwamba una dalili hizo, unachotakiwa wewe kufanya basi ni kuwahi mapema zaidi hospitali, kumwona daktari. Yawezekana ukawa na corona ama usiwe nayo, lakini ili kupata uhakika zaidi unapokuwa na dalili hizo, kujithibitishia kwamba ni corona ama sio corona, basi unatakiwa ufike hospitali kwa ajili ya vipimo. Yawezekana pia ni magonjwa mengine, basi ukatibiwa na ukaendelea na shughuli zako, lakini pia yawezekana ukajificha, utakuwa unahatarisha maisha ya familia yako. Kwa hivyo unapokuwa na dalili hizo, unachotakiwa wewe basi ni kupiga simu ama kufika eneo husika ambalo limetengwa kwa ajili ya wewe kupata matibabu ya namna hiyo. Unachotakiwa ni kupimwa, na ukishapimwa ukithibitika basi unayo, utakaa karantini, utatibiwa. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu wengine wanapona, wengine wanaendelea kutibiwa. Naamini wanaokufa ni wachache sana. Kwa hivyo kuwa na amani, unapopata taarifa ama dalili hizo, hakikisha mara moja tu unafika hospitalini kwa wataalamu zaidi, ili tu basi uweze kutatuliwa tatizo lako. Tatizo la corona linawezekana kutatulika, lakini pia ni kushauri, hebu acha kuwa na hofu.
Najua unapata hofu zaidi endapo unafuatilia mataifa mengine wanakufa watu wengi, basi ile kitu inafanya basi unaweza kuwa unashusha immunity zako za mwili na kukusababishia wewe basi kuweza kupata maambukizi pale tu kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo unachotakiwa wewe, endelea kuchukua tahadhari, muombe Mwenyezi Mungu, jikinge na korona na mlinde umpendaye kwa kuweza basi kujikinga wewe pia utakuwa unamlinda umpendaye. Toa mafunzo kwa pale inapowezekana, kwa kuwa kuna wengi ambao hawajui basi ni jinsi gani ama namna gani wanaweza kujikinga na janga hili hapa la corona. Hii hapa ni Dream Online TV, nikusi tuendelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya updates zingine zote za kimichezo utazipata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nikutakie tu Jumatatu njema.